2023 majira ya saa 12:30 za asubuhi wakati wa msako uliofanyika huko maeneo ya Izumbwe wilaya ya Mbeya vijijini na kufanikiwa kuwakuta watuhumiwa wakiwa na vipodozi vya aina mbalimbali ambavyo ni kama hivi ambavyo nitaonyesha punde baada ya kutoa taarifa hii. Aidha, katika upekuzi watuhumiwa walikutwa na mali za magendo, vitenge, doti au jola 26 vilivyoingizwa nchini bila kulipiwa ushuru. Watuhumiwa walikuwa wakisafirisha vipodozi kwenye vyenye viambata vya sumu na vitenge hivyo kwa kutumia gari lenye namba za usajili namba T 165 BQT aina ya Cresta GX 100 kutoka nchini Zambia kupitia njia isiyo rasmi ya Ilembo Umalila. Watuhumiwa kama nilivyosema, upelelezi unaendelea chini ya timu ya Makachero ambayo inaongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya, lakini pia na timu ambayo inahusika na masuala ya kitengo hiki cha forensic kwa ajili ya kuchunguza gari hii ni ya nani. Kwa hiyo baada ya hizo timu mbili kukamilisha, tutaandaa taarifa na mwisho wa siku tutaweza kuambia wananchi ni nini kinachoendelea. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Philemon Lambasika, huyu ana umri wa miaka 38, ni mkazi wa Sambila Mwanya wilayani Chunya kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi, na kiasi cha bangi kilichokamatwa ni debe 4 zenye uzito wa kilogramu 15. Mtuhumiwa amekamatwa Machi 2 mwaka 2023 majira ya saa 1:30, saa 7:30 mchana katika msako uliofanyika huko kitongoji cha Sambila Mwanya, kijiji cha Chokaa, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Mtuhumiwa alikamatwa akiwa anafanya biashara ya kuuza dawa hizo za kulevya akiwa ameifunga kwenye mifuko ya nailoni almaarufu lambo, na mifuko hiyo ya sandurusi pia alikuwa amezungushia. Hii mtaiona pindi nitakapowaonyesha muone jinsi ambavyo wahalifu wanajaribu kutafuta mbinu ya kuweza kuuza madawa haya kwa wananchi. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika mwendelezo huo wa msako ambayo inafanyika katika maeneo mbalimbali ya mkoa imeweza kumpata na kumshikilia mtu mmoja anaitwa Ewadi Jackson. Huyu ana umri wa miaka 33, ni mkazi wa Ilembo jijini Mbeya. Huyu amekamatwa huko Mbeya vijijini kwa tuhuma za kukutwa na ng'ombe 10 za wizi wenye thamani ya shilingi milioni 15. Awali mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 huko katika kijiji cha Ntokela kilichopo tarafa ya Ukukwe wilaya ya Rungwe, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilimtilia mashaka huyu mwananchi, na ndipo baada ya kumuona na akiswaga ng'ombe wao katika mahojiano alishindwa kutoa taarifa, kutoa maelezo yanayoeleweka, na wakati anaendelea kuhojiwa katika ofisi ya kijiji cha Ntokela alijitokeza mwanga aliyekuwa ameibiwa ng'ombe ambaye naye alikuwa akifuatilia, lakini kwa wakati huo alikuwa hajatoa taarifa kituo chochote cha polisi. Kwa hiyo baada ya kukutana na timu ya upelelezi pamoja na askari waliokuwa doria, waliweza kumhoji, akaeleza jinsi alivyoweza kuibiwa hao ng'ombe wake 10, ni kwamba waliibiwa hao ng'ombe katika kijiji cha Shango, na yeye huyo mwizi alikwenda kuiba kwenye zizi ambao walikuwa kwenye zizi, na akaanza kuswaga usiku kucha, na bahati nzuri askari wetu walipokuwa doria waliweza kufanikiwa kukamata mifugo hiyo. Kwa hiyo mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa, na inaonekana katika mahojiano timu ya Makachero imebaini kwamba huyu mtuhumiwa ndiye mwizi ambaye anahusika na wizi wa mifugo katika maeneo yetu, lakini ana matukio mengine ya wizi wa mifugo. Kwa hiyo bado tunaendelea kumhoji tuweze kupata mnyororo mzima wa watuhumiwa ambao wanahusika katika swala zima la wizi wa mifugo kwenye maeneo yetu, na hatimaye kuwauzia watu wanaouza ng'ombe, wanaouza nyama kwenye bucha, ng'ombe ambao wameibwa na watu wanakula nyama ambayo sasa wanakuta imetokana na uhalifu. Ni vema hili swala tuliwekee mkazo kidogo ili tuweze kuhakikisha kwamba wale wote wanaouza ng'ombe kwenye bucha wamepata ng'ombe kihalali na sio katika utaratibu huu. Nitoe wito Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa wananchi, kwanza kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini pia kwa wale wafanya biashara ambao wanapenda kuendelea kufanya biashara hii ya magendo, ni bora waachane na taratibu hizi, kwa sababu sisi jeshi la polisi tuko makini na bado tuko tumejipanga katika kuhakikisha kwamba uhalifu katika maeneo yetu unapungua na hatimaye kumalizika kabisa, na askari wako kila kona. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri wakaacha wakafuata utaratibu wa kupata faida kwa kutumia mianya na taratibu ambazo zimewekwa kuliko hii kupitisha njia za panya. Lakini vile vile niwaombe, kwa sababu fursa imeshatolewa ya kufanya biashara kwa kufuata utaratibu, basi ni vizuri wakazingatia masharti ya biashara ambayo wameelekezwa. Lakini biashara hizi ambazo wanafanya za kuingiza bidhaa au vipodozi ambavyo vimepitwa na au vimepigwa marufuku vyenye viambata vya sumu, kwa kweli ni vizuri waache, kwa sababu vinaharibu ngozi, lakini pia vinaleta kansa, na mwisho wa siku magonjwa kama haya yanafanya watu wanashindwa kutibiwa kirahisi. Vile vile kuna watuhumiwa ambao bado wanaendelea kujihusisha na wizi. Tabia hizi ni mbaya sana katika jamii, kwanza zinarudisha nyuma sana maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tumeona kwamba hawa ambao tumewapata itakuwa ni fundisho kwa wengine, na tunaomba tutakapowafikisha kwenye vyombo vya sheria, nafikiri na wenzetu nao waone jinsi ambavyo jeshi la polisi linafanya kazi katika mazingira magumu, lakini pia tunajitahidi kuhakikisha kwamba pindi mtu anapofanya kosa la wizi ndani ya muda mfupi, mtu anapata mali yake. Lakini utaratibu huu wa kukimbizana na wahalifu ambao wanaiba mali za watu, wanaiba ng'ombe wa watu ambao mtu amejikusanyia fedha, nafikiri sasa hivi ni mwisho, watafute njia nyingine ambayo ni halali. Na mwisho kabisa, tunalo gari ambalo lilikuwa limebeba shehena hii ya vitenge. Niombe mwenye gari ajitokeze ili aweze kufika kituo cha polisi kuweza kupata gari yake, lakini aeleze hii gari alimkabidhi nani. Tutamhoji maswali mengi ili aweze kutusaidia kwamba gari itokaje katika miliki yake. Na ng'ombe hawa walioibiwa pia, niombe wananchi ambao wanahisi kuibiwa mifugo yao hivi karibuni wafike. Inawezekana huyu mtu amekwisha mtambua kwenye maeneo yao, anafika kununua alafu baadaye anarudi kuja kuiba. Wafike kuja kutambua mifugo kwanza iliyopo, maana yote si ya mtu yule ambaye ameibiwa, yule mhanga. Mingine sio ya yule mhanga. Kwa hiyo wafike waweze kutambua mifugo iliyoko katika kituo cha polisi ambayo imehifadhiwa.